Kamisaa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 nchini Tanzania, Anne Makinda, amesema zoezi la uhesabuji watu limefikia hatua nzuri hadi leo, siku ya mwisho, ambapo pia ametangaza tarehe 30 ya mwezi huu kuanza tena kwa sensa ya majengo yote Tanzania.
Kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Nimesema kufikia asubuhi hii saa 2. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari mkubwa sana wa wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Aidha, taarifa zilizokwisha kusanywa zinaonyesha kuwa bado kuna asilimia 6.55 ya kaya ambazo hazijahesabiwa, na lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anahesabiwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga pia kufanya sensa ya majengo mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Kwa hiyo sensa hii itajumuisha kukusanya taarifa za majengo yote ya makazi na yasiyo ya makazi nchi nzima. Zoezi hili litafanyika sasa kwa siku tatu kuanzia tarehe 30 Agosti 2022 hadi tarehe 1 Septemba 2022.
Ni zoezi lililoanza wiki iliyopita kwa salama na amani, huku ikabiliwa na changamoto za hapa na pale, ikiwemo tatizo la vishikwambi kuibiwa na kuishiwa chaji. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaeleza kuhusu zoezi hili.
Nimejitahidi kuacha taarifa ili endapo kama karani atapita asipate usumbufu wowote. Nimefanikiwa kufanya hivyo. Kwa upande wangu naona mambo yanaenda vizuri ukilinganisha na sensa ambayo ya mwaka 2012. Hii 2022 kwa kweli rais wetu amefanya vizuri kwa kweli.
Maswali yalikuwa mengi sana kiasi kwamba ilikuwa inachukua muda mwingi, kwa hiyo na ile kujaza kwenye mtandao kidogo ilikuwa inatuia ugumu. Mimi nafikiri kwa wakati mwingine unaweza tukajipanga zaidi, watengeneze kama form zile za mtandaoni, then wale wenye uelewa waweze kujaza, alafu maofisa wakija kazi yao tu iwe ni kuprove au ni kuthibitisha kwamba hizi taarifa zilizojazwa hapa ni za kweli. Zinahitajika taarifa nyingi na za msingi sana ambazo zitatusaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa upande wangu zoezi la sensa limeenda vizuri.
Hii itakuwa sensa ya sita toka Tanzania ipate uhuru wake mwaka 1961.